Ndio hali ilivyo katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo. Nyumba hizi takriban 84 zikiwa zimeteketezwa na watu ambao wenyeji wanadai kuwa ni maafisa wa usalama kutoka vituo vya polisi vya Kagir na Yatia, ambao kwa muda wa zaidi ya wiki 3 wamekuwa wakiendeleza operesheni dhidi ya wezi wa mifugo, kisa ambacho kimepelekea kupotea kwa mtoto mmoja. Mshirikishi wa serikali katika eneo la bonde la ufa Wanyama Musiambo amekanusha madai kuwa ni maafisa wa usalama walioteketeza nyumba hizo na kutaka yeyote aliyeathiriwa kupiga ripoti kwa polisi.
Officers cannot come and burn houses. Officers are looking for criminals. Because when you burn a house, a house is not a criminal.
Haya yanajiri huku duru zikituarifu kuwa maafisa wawili wa polisi wamepigwa risasi na kujeruhiwa na wezi wa mifugo katika eneo la Arabal. Maafisa hao wawili, mmoja wa GSU na mwingine wa kitengo cha kupambana na wezi wa mifugo, wamesafirishwa hadi Nairobi kupokea matibabu maalum.
The security operation we are doing, we are dealing with the criminals who are armed. So I'll not go into the details of disclosing to say so and so has been injured or not injured.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.